NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunaendelea katika kipindi chetu cha sira ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika darsa ya 39 katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyatu Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Sasa tumeshajua kwamba kuna tukio ambalo limetokea ambalo ni tukio kubwa la kuaminika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaachiliwa yeye ahukumu, ambalo tumeliita tukio hilo ni tukio la kujenga tena upya Al-Kaaba, ambalo ni tukio la lile jiwe jeusi. Sasa sababu ya tukio hilo ndo tunatakiwa tulijue leo. Sasa Makuraishi wameazimia katika kurejea kuijenga upya Al-Kaaba tukufu baada ya kuwa Kaaba imepigwa na mawimbi na mafuriko. Sasa Makuraishi wanaazimia upya kuijenga upya Al-Kaaba tukufu, na hakijabakia kitu katika ujenzi wa Al-Kaaba isipokuwa ni, yani haijabakia Al-Kaaba baada ya kupigwa na mafuriko, haijabakia Al-Kaaba isipokuwa kidogo imebakia, yani imebakia Al-Kaaba aliyokuwa yani imedhoofika, yani kwa ile jengo lake yani limepungua pungua. Na walikuwa yani, na ilikuwa ile Al-Kaaba yenyewe kabla dhalika harikun, pia ilikuwa pia imeungua kidogo, na kwa hivyo kuungua kwake iliungua kwa sababu kuna mwanamke alichoma ubani ukaenda ukaunguza zile chechea zake, zikaenda zikaruka zikaunguza ile ukuta wa Al-Kaaba na zikaunguza nguo ile ya Al-Kaaba ambayo ilikuwa imevishwa Al-Kaaba, na zikaunguza na zile kuta zake Al-Kaaba. Na Makuraishi walipoona mambo haya ya kuungua Al-Kaaba, kupigwa na mafuriko, kwa hiyo ikazidi azma yao katika kutaka kuijenga upya Al-Kaaba tukufu. Na pia kuna mwizi mmoja au jambazi aliingia ndani ya Al-Kaaba pia akaiba hazina ya Al-Kaaba. Pia kwa vile kuona kwao kwamba hazina za Al-Kaaba zimeibiwa ndani ya ile Al-Kaaba, hiyo yote inatokana kwamba Al-Kaaba ilikuwa haina dari. Kwa hiyo yote hayo wakaona sisi lazima tuijenge upya Al-Kaaba, tuitengeneze vizuri. Sasa wakawa ndani yake kuna kisima ambacho hicho kisima kipo pembeni tu ya mlango. Ukiingia tu kwenye mlango utakuta kisima hicho, tena upande wake wa kulia, yani upande wa kulia wa mlango ndo kipo kisima hicho. Na hakijawa hicho kisima kina, yani Al-Kaaba haikuwa na dari wala hicho kisima kilikuwa hakina dari. Na ndani ya kisima hicho ndo walikuwa wakiporomosha nini? Hazina zao. Sasa walikuwa watu hawa wanaporomosha hazina zao ndani ya kisima hicho, na zile hazina ndio zikaja zikaibiwa na yule jambazi. Kwa kuona vile wakaazimia zaidi, na ikawa na yani azma yao, kusudio lao likawa kali zaidi kutaka kuijenga vizuri Al-Kaaba iwe ni ya kibora na ya kisasa. Sasa Makuraishi wakajua kwamba kazi ya kujenga Al-Kaaba ni kazi tukufu. Watu wote pale walikuwa wanapendezeshwa na kazi ile, kila mmoja anaitaka na kila mmoja anataka kushiriki. Makuraishi wakaigawanya ile kazi kwa kutumia makabila. Yaani wewe utajenga upande huu, makabila haya yatajenga upande huu na haya yatajenga upande huu. Upande wa mlango, nusu ya mlango wakajenga Bani Abdi Manaf wa Zuhra, na watu wa wengine wakapewa kama watu wa Libani Makhzum wa kabaili min Quraishi, wengine wote hawa wakakusanyika katika nguzo ya Aswad na nguzo ya Kiyemen.
Yani upande wa Yemen na upande wa Aswad, wote wengine wakakusanyika huko. Na ilikuwa juu ya mgongo, yani mgongo wa Al-Kaaba wamepewa Jama wa Sahm, na upande wa nusu ya jiwe lile wamepewa nani? Abduddar wa Bani Asad wa Bani Udai wa huwa al-Hatim. Hawa Bani Udai ndio hao al-Hatim wa Bani Hatim. Tufikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.